Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe kuhusiana na mafanikio ya wimbo wa Komasava, jinsi gani ambavyo ngoma hii imemake headline hapa Tanzania na duniani kwa ujumla, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo hands down, unaelewa DIAMOND bwana hapa kama ndo ile kujitetea au kutetea nafasi yake hapa Bongo, bwana DIAMOND hapa amejitahidi. Tunaweza kusema tu hivyo kwa sababu sometime lazima uwe mkweli, mambo yaweke wazi bayana. Bwana DIAMOND amejitahidi sana. Hii ni moja kati ya ngoma ambazo ni ajabu. Tunaweza kusema hivyo. Umeona, kwanza kabisa amewasurprise watu, watu walikuwa hawakudhania kwamba alivyosema kwamba ataachia video ya Komasava, ataachia remix ambayo amefanya na Derulo. Umeona bwana, watu hawaku expect. Kwa hiyo ilivyokuja hapa ilikuwa kama surprise in your face, boom kubam kwenye uso, unabaki he, bwana, kumbe ndo hii amefanya na Derulo. Mbona ile original hajatoa video? Bwana, hii ngoma mbona imekuja video moja kwa moja, hii remix ambayo ametoa video moja kwa moja, hajatoa audio ya hii remix kwanza afu ndio ije video. Ni kwamba DIAMOND ndio maana anasema kwamba amekuja kuwa surprise wa Bongo, wa Bongo wamebaki mdomo wazi. Bwana, moja kati ya mafanikio makubwa sana kuhusiana na ngoma hii hapa ya Komasava ambayo Derulo yupo humu ndani, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana Marekani. Tunaona Derulo the way ambavyo unajua jamaa ametoa hit song nyingi kama Wigo ina almost billion views huko YouTube, ana subscribers wengi sana huko YouTube, ana follower wengi mno TikTok. Yaani katika wasanii ambao wana follower wengi sana TikTok, mmoja wapo ni Jason Derulo. Kwa hiyo DIAMOND bwana amecheza kama Pele. Hii ni nafasi kubwa sana ya yeye kujipromoti kimataifa kwa kufanya kazi na Derulo. Kwa hiyo sasa hivi it means kwamba kuna watu wengi sana nadhani kutoka Marekani watakuwa wanaanza kumfuatilia DIAMOND kwa karibu, kwa sababu kolabo nyingine kibao ambazo amesha kuzifanya DIAMOND huko zamani, tunaweza tukawa tunasema kwamba alifanya na wasanii ambao kidogo hawako solid sana kwenye upande wa fan base huko Marekani. Umeona, ukimzungumzia kama Rick Ross, Rick Ross bwana ni msanii ambaye of course ni msanii mkubwa na nini tajiri, lakini hana ule umaarufu mkubwa sasa hivi watu hawamfuatilii kama the way ilivyokuwa huko awali. Umeona? Omarion ni msanii ambaye alishapotea. Umeona? Ne-Yo ni msanii ambaye alishafanya mambo yake akaamua kukaa pembeni. Umeona? Kwa hiyo DIAMOND kufanya collab na wasanii hao before ilikuwa haina uzito. Lakini huyu hapa bwana Derulo, huyu ni msanii ambaye mpaka sasa hivi anaweza kafanya show Marekani na watu wakajaa, yani hajapoteaga tokea alivyotokaga na ile ngoma ya What You Say. Umeona? So ngoma ilivyotoka tu hii Komasava remix video, baada ya DIAMOND kuitangaza na Jason Derulo kufanya challenge ambayo ilisambaa mitandaoni, then alivyokuja kuiachia saa 6 usiku bwana, ni ngoma pekee ambayo imeshawahi kuingia trending namba 2 ikiwa na views 5,000. Umeona? Yaani hicho ni kitu ambacho hatujawahi kuona kwamba video yenye views 5,000, maana hii ngoma ilivyotoka tu ikapata views 5735 tayari ikawa iko trending namba 2. Ni kitu ambacho kidogo kiliacha watu wengi sana hoi, bwana mbona ngoma yani ilivyotoka tu ilikuwa na views wachache, yani hata haijapata momentum kihivyo. Ni kwamba tayari imeshaingia trending. Ndio hicho bwana kitu ambacho tumekishuhudia ni kwamba goma mwanangu limeingia trending chap sana. Yani ni hatari, yani ni faster mno. Na wakati huo by the way unaelewa kabisa kwamba namba 1 alikuwa ni Marioo, alitoa video kali na yeye inaitwa Hakuna Matata, video imetoka. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanajiuliza, je, hii ngoma ya DIAMOND ita overtake nyimbo ya Marioo? Kwa sababu ilivyotoka tu hii ngoma ndani ya lisali moja ilikuwa iko trending namba 2 na Marioo alikuwa yuko trending namba 1. Bwana, hata haikuchukua muda mrefu tayari ikawa imeshampindua Marioo, Marioo akashushwa, DIAMOND akawa anakamata namba 1 on trending, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba tayari ngoma hiyo iko trending namba 1, na sio tu kwamba eti iko trending namba 1, iko trending namba 1 kwenye upande wa music videos, lakini pia kwenye upande wa kwanza kabisa pale trending ya kwanza iko namba 1, na pia kwenye upande wa music videos pia iko namba 1. Kwa hiyo iko trending pande zote mbili kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni very impressive kutoka kwa DIAMOND Platnumz. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna wadau hapa wamekuja kuposti kuhusiana na mafanikio ya wimbo huo kwa haraka kiasi hicho. Kuna page nyingi tu leo bwana zimeposti kuhusiana na swala hilo kwamba bwana nyimbo ya DIAMOND bwana imezua gumzo. Watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na nani aliyeua zaidi katika hiyo chorus ya wimbo huo wa DIAMOND Platnumz Komasava, kwamba kati ya DIAMOND na Derulo nani amefanya poa zaidi. Lakini pia tumetazama sasa hivi ni kwamba tayari nyimbo hiyo ina jumla ya views milioni, ngoja nikutajie hapa uelewe vizuri. Ni kwamba hii ngoma bwana hata masaa hii ngoma bwana bado masaa 24 haijafikisha, lakini tayari kwa muda huu hapa ambao mimi nina record ni kwamba haijafikisha masaa 24, lakini tayari iko trending namba 1, pia vile vile na jumla ya views bilioni 1.4. Yaani ngoma ina views milioni 1 na laki 4 sasa hivi hapa tokea Ngoma hii ilivyotoka. Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba ni ngoma ambayo imeshaenda bwana kimataifa. Tunaweza kusema hivyo katika zile migoma ambayo Diamond huwaga anapigaga views milioni 100, inawezekana hii hapa ikawa ni milioni 100 nyingine. Tena kiurahisi kabisa. Na unajua bwana, kipindi awali Diamond ngoma hii tunasema kwamba inaweza ikampeleka kimataifa kwa sababu awali alivyotoaga Komasava audio, watu ukiangalia tu pale unaona tu ile cover photo, lakini humjui msanii ni nani. Lakini baada ya kutoa video sasa it's official, sasa tunamfahamu. Hii itamsaidia watu watakuwa wanamfahamu kwamba okay, kuna msanii aliimba na Jason Derulo anaitwa Diamond na sura yake wanaifahamu kwa sababu ameshaitazama kwenye video. Na ndio maana hata wakati tunazungumzia hii video ya Komasava, wakati tunaichambua hapa Trend TV katika video iliyopita, kama uko karibu utakuwa umesikia tu wakati tunazungumzia swala hilo, ni kwamba hii video bwana Diamond ameweka sura yake katika kila scene. Ukifuatilia video ya Komasava kila scene, yani zikipita scene mbili sura ya Diamond unaiona, zikipita scene mbili sura ya Diamond unaiona, na scene zilikuwa nyingi sana kwa sababu video ni ndefu, ina dakika 4 na sekunde 50. Umeona? Na humo mote Diamond ameonekana almost kila baada ya scene mbili, which means kwamba hiyo walikuwa wamelenga zaidi kwenye swala la promotion, yani kumtangaza vizuri kabisa msanii Diamond ajulikane ni nani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bwana tunaweza kusema kwamba taratibu tunaanza kuwapiga gepu wa South, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba wa Nigeria bado wa Nigeria bwana kuwapiga gepu ni ngumu kwa sababu kuna Burna Boy anafanya miujiza duniani. Lakini kwa upande wa South tunajua South kule kuna wasanii wachache tu ambao wanatusumbua vichwa, kuna Tyla pale na wasanii wengine baadhi, lakini kwa jinsi ambavyo Diamond anavyoanza ku make moves kama hizi, obviously one step at a time tunaanza kuwachukua taratibu. Taratibu Diamond anaanza kuondoka na kijiji. Kwa hiyo hii ni proud, lazima tuwe proud kama Watanzania kwa vitu ambavyo Platnumz anavifanya. Na Jason Derulo naye pia amezungumza machache kuhusiana na video hiyo ya Komasava. Lakini pia nataka nikukumbushe tu kwamba hii video bwana imeshutiwa na Folex ambaye ni director wa hapa hapa Tanzania. Yaani moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukabaki usiamini ni kwamba hii video imeshutiwa na director wa Kitanzania Folex. Jamaa amesha shoot sana video za Zuchu. Na huyo huyo ndo alienda kuwashoot wa Marekani. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba kibongo bongo mziki uko juu sana. Au vipi bwana? So ukiwa kama mdau, unazungumziaje mafanikio ya wimbo huu wa Komasava? Una kipi cha kusema? Hebu tuwekee maoni yako. Tuambie vizuri kabisa kwamba bwana unaonaje hii ngoma? Hii ngoma ndio ngoma ambayo inaweza ikamtambulisha Diamond kimataifa au bado tusubiri? Umeionaje? Unaichukuliaje? Una comment ipi kuhusiana na ngoma hii ya Komasava? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.